Ikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV ikikuletea matangazo haya kutoka mjini Goma. Hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari ya siku ya leo ya Agosti 30 mwaka 2024. Na miongoni mwa yale tulionayo katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ni pamoja na msafara wa kikosi cha kulinda amani nchini Kongo MONUSCO kimeripotiwa kuanguka katika nyavu za kundi la waasi wa Codeco.
Mwanajeshi mmoja wa MONUSCO wa Nepal aliweza kuumia vikali na mpiganaji mmoja wa Codeco aliweza kufariki.
Na majeruhi 73 wa ajali ya treni nchini Tanzania waliokuwa wakisafiri kutoka mkoani Kigoma kuelekea Dar es Salaam wanaendelea kupatiwa matibabu na serikali. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo kwa siku ya leo, na kwa niaba ya wote tutakaosikia katika matangazo haya, mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa mjini Kigoma nchini Tanzania, na kwa moyo mkunjufu kabisa niseme karibu sana. Naam, karibu sasa tuanze kuangazia kwa undani yale tulionayo, na tunaanzia huko mkoani Ituri mashariki mwa Kongo. Msafara wa kikosi cha kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO kimeripotiwa kuanguka katika nyavu ya kundi la waasi wa Codeco jioni ya jana Alhamisi katika wilaya ya Djugu mkoani Ituri mashariki mwa Kongo. Duru zetu zinadai kwamba kuna askari mmoja wa Umoja wa Mataifa aliyejeruhiwa katika makabiliano ya risasi kati ya Codeco na askari wa MONUSCO. Na muda mchache kabla ya kuingia studioni, Hassan Chawe amezungumza na mwanahabari wetu Costa Sam Bagarwa kutoka mkoani Ituri akielezea tukio hilo.
Naam, Sam, wewe ni mwanahabari wetu na ripota wa MTV huko Ituri. Tumesikia kwamba msafara ya MONUSCO imeweza kushambuliwa na wanaodhaniwa kuwa ni Codeco. Pengine walianguka katika nyavu hiyo namna gani?
Ndio ni kabisa iko hivi. Kulikuwa tangu jana magharibi ya jana ndio kulikuwa shambulizi ya vikosi ya MONUSCO ambavyo vilikuwa vikiendesha patrouille pale ku territoire ya Djugu, alafu watu wa Codeco walikuwa vile wakipita, alafu wao walikuwa wakiwaza kwamba Codeco inakuja, donc MONUSCO inafika kuwafukuza, kuwashambulia, na wao wakafungua moto wakaanza shambulia kwa risasi vikosi vya MONUSCO. Bilan inasema kwamba kuko mmoja aliweza kujeruhiwa vikali, donc mwanajeshi mmoja wa MONUSCO wa Nepal aliweza kuumia vikali na mpiganaji mmoja wa Codeco aliweza kufariki.
Naam, asante sana Costa Sam Bagalwa. Nakumbusha kwamba wewe ni mwandishi wetu wa habari ukiwa huko Bunia katika mkoa wa Ituri.
Asante.
Naam, ni Costa Sam Bagarwa huyo mwanahabari wetu kama alivyozungumza na mwenzangu Hassan Chahwele. Na tukiachana na ripoti hiyo, tunaweza kuwa wataalamu wa kilimo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameomba wakulima kuendesha shughuli zao za kilimo kwa kuzingatia hali ya mabadiliko ya mazingira kwa sasa, ambayo kwa siku za usoni yamekuwa akitoa matokeo yenye hasara kwa wakulima. Akizungumza na MTV kwenye shamba la viazi mbatata katika kijiji cha Masereka na Kipese, Paruku Yeye Elonga, mtaalamu wa kilimo na mtafiti wa mimea mbalimbali kwenye chuo kikuu cha USG mjini Butembo, Kivu Kaskazini, ameomba wakulima kuzingatia ushauri kutoka kwa wataalamu wa kilimo kote wanapopatikana, hasa wakitumia mbolea ya shambani. Paluku yeye amesema mbolea nzuri ni ile isiyoharibu mazingira inayotokana na mifugo ya nyumbani kuliko kutumia mbolea yenye kemikali.
Nimefika hapa Masereka kufatana na muradi ambayo SIDIP pamoja na ICG wiko nafaa hapa Masereka na wakulima, muradi ambao tunaita FURI, ni muradi wa recherche action, nafundisha wakulima kutengeneza mbolewa za kienyeji au mbolea zenye tunapasha pata mayani ya huku kwetu na dawa mbalimbali ambazo tunapasha tunja mimea haswa zaidi pomme de terre ambayo tunalima huku sana, na tunaonesha watu mimea ya wapi ambayo inapatikana huku kwetu tunapasha timizia ili tutunje magonjwa ambayo nabana pomme de terre katika mgine yetu. Hayo madawa hayana madhara kumwili, ndio maana tunawafundisha hayo madawa. Tuko mu projet ambayo ina vulgariser agroecologie au ukulima ambao ina proteger environnement. Juu ukiangalia zaidi mbele, wakati watu walikuwa wanatimizia madawa za kizungu na mbolea za kizungu, Hizo mambolewa ziko na madawa ziko na madhara mingi kumwili na kumazingira yetu. Ndio maana tunapenda tuambie wakulima washanje ma méthode culturelle, wasikuwe natimizia tena ile madawa za kizungu na mbolewa za kizungu, watimizie mbolewa na dawa za huku kwetu.
Kanyere Varoki ni mmoja wa waliopata mafunzo ya kupanda viazi mbatata katika mji wa Masereka, anaeleza.
Tumeelewa mambo mengi, tumejua namna ya kupanda pomme de terre vyenye tulikuwa hatujui magisi kupanda pomme de terre nafatana na mamesures. Njo sasa kupitia zile mamesures tulikuwa na hatujui, tulikuwa napanda tu ovyo ovyo mu mashamba, na njo maana chakula ilikuwa nakuwa na haikomale na hatukomalishake gizi tulikuwa na jingojelea kumavuno. Kwa sasa tumejua na vile tutaendelea kutimiza hiyo mafunzo. Leo hapa mimi naweza kuwa na mie mwalimu ya bengine. Kwa hivi mimi nitawasihi wa baba kwanja au peke waanje kutuitikia wale wa mama kujiunga na vingine vikundi vya wakulima ili nao waweze kufaidika kwa hiyo mafunzo na kuepuka ile ya kukuwa naombaomba wa baba kila kitu.
Na mbolewa ukisha katala kuitia na production inapunguka. Agriculture naomba unapumuzikisha shamba.
Hata hivyo, jitihada mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa kwa wakulima wengi kufunzwa namna ya kupanda mimea ambayo inaweza kuwa na mazao mengi. Washiriki wawili wa jumuiya ya Mtakatifu Egidio, jumuiya ya walei wa kanisa Katoliki wanaokaa Kivu Kaskazini, kwa dhamira ya kuleta ujumbe wa amani katika kipindi hiki cha uvamizi wa sehemu hii ya nchi. Padri Francisco Tedeschi aliongoza ujumbe huu hadi Goma ambako walipokelewa na gavana wa kijeshi walipowasili. Mtakatifu Egidio ambaye amekuwa akifanya kazi katika kipindi hiki kwa muda mrefu, tayari amejenga shule katika kambi ya watu waliohamishiwa Mkunga iliyoko magharibi mwa mji wa Goma, ambapo zaidi ya watoto 1200 walikimbia makazi wanayosoma. Pia walitiwa moyo na kuanza kwa mwaka wa shule uliopangwa kufunguliwa Septemba 2.
C'était juste la remise officielle du document contenant notre personnalité juridique en tant que confession religieuse à part entière, Communauté Unie du Réveil, CUR en sigle. Voilà la raison de notre présence en ces lieux. L'autorité est très débordée par la joie parce qu'elle nous a accompagnés depuis la création de notre confession. Avant même que nous obtenions l'arrêté ministériel nous accordant la personnalité juridique, elle a toujours été à nos côtés avec un accompagnement très solide. Elle nous a dit elle est toujours et restera toujours à nos côtés jusqu'à ce que Christ revienne. Moi, je pense que cette question n'a pas de place aujourd'hui parce que c'est déjà passé. Nous existons, cela c'est déjà passé. Et actuellement, après le recensement d'hier, nous avons inventorié 201 communautés, pas paroisses.
Majeruhi wa ajali ya treni 73 waliopata ajali wakisafiri kutoka mkoani Kigoma kuelekea mikoa ya Tabora, Singida, Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam wanaendelea kupatiwa huduma za matibabu bure chini ya serikali katika hospitali za wilaya Uvinza na Maweni mkoani Kigoma magharibi mwa Tanzania, huku afya zao zikitajwa kuimarika. Ajali ya treni ya abiria iliyotokea usiku wa kuamkia Agosti 28 eneo la Lugufu wilayani Uvinza, na majeruhi wameeleza hali zao wakiwa wamelazwa katika hospitali ya wilaya Uvinza na Maweni mkoani Kigoma, ambapo pia mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa amesema majeruhi wote waliojeruhiwa serikali itagharimia gharama za matibabu na kuwasafirisha wote kuendelea na safari zao hadi watakapokwenda.
Tulipelekwa hospitali ya wapi Uvinza. Tukapatiwa matibabu pale baadhi, tukapandishwa gari tukaletwa huku. Hata tulipofika hapa tunashukuru matibabu yanaenda vizuri. Vipimo vinaonyesha kwamba nimevunjika mfupa huu hapa. Sasa utaratibu ndio tunasikilizia, hatujajua utaratibu uko vipi.
Niliumia mgongo, mbavu na kifuani. Nimepata vipimo, nimepima vipimo vyote, naendelea matibabu. Kwa sasa maumivu tu ndio yamezidi, japo sijavunjika popote, lakini maumivu yamezidi kwa ndani.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Uvinza Daktari David Patrick amesema wagonjwa 73 waliopokelewa hospitalini hapo siku ya ajali wanapatiwa matibabu, wakati mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni Daktari Lameck Mdengo akisema hadi sasa wamebaki wagonjwa 4 kati ya 5 waliokuwa wamelazwa.
Wagonjwa tuliopokea hawakuwa na shida sana ambazo ziliweza kuhitaji huduma nyingine zaidi.
Na katika wateja hao ambao tumepokea, wengi wamepata mivunjiko ya mifupa na vidonda kidogo, ambao tayari tuliweza kuwatibu na kuwapatia hizo huduma. Kwa sasa hospitali yetu tumebaki na majeruhi 6, ambapo majeruhi watatu tutawaruhusu leo hii waweze kuendelea na safari, na majeruhi watatu baada ya kuwachunguza zaidi tumeona wanastahili kupewa rufaa kwenda hospitali ya wilaya, amini hospitali ya mkoa Maweni Kigoma, ambako kule wataendelea kupata huduma zaidi na kuona madaktari bingwa hususan wa mifupa.
Tangu jana walikuwa jumla ya 5, na tulipowapokea tulianza kuwapa huduma ambazo zinastahili ikiwemo pamoja na vipimo ambavyo walifanya. Mmoja alikuwa na ameumia kwenye mgongo na wengine walivunjika kwenye mikono. Walifanya x-ray na huyo mwingine wa mgongo alifanya CT scan, na fikiri leo muda sio mrefu tutapokea majibu, lakini walipata huduma nzuri na sasa hivi wanaendelea vizuri.
Na hapa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Masanja Kadogosa anasema uchunguzi unafanyika kujua chanzo cha ajali na kusisitiza kugharamikia matibabu kwa majeruhi wote 73 ili kuondoa hofu.
Na wote kwa ujumla sisi tunashukuru kwamba wanaendelea vizuri sana, lakini kama nilivyosema nilivyokuwa nazungumza na wagonjwa, serikali kupitia shirika la reli tutachukua gharama zote kutibua kwao mpaka watakapopona. Kwa mfano kama mpaka inapata ajali kuwa na watu 571, tuna dhamana kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wenzetu wanaosafiri kwa ajili ya shughuli mbalimbali wanafika salama wanakokwenda. Kwa hilo nafikiri ndio kitu ambacho ni muhimu sana kuhakikishia Watanzania kwamba kama shirika la reli tunachukua tahadhari zote. Ajali zinatokea, lakini muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba hazijirudirudi tena.
Na zaidi ya wanafunzi 2000 wa shule za msingi katika halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma wameshindwa kuhitimu elimu ya msingi kwa mwaka 2023 kufuatia changamoto mbalimbali ikiwemo utoro. Hayo yamebainishwa na mdhibiti mkuu bora wa shule halmashauri ya mji wa Kasulu Mwalimu Sadoki Lusekwa wakati akizungumza na wazazi, walimu na wanafunzi katika shule ya Karoneni English Medium Pre and Primary School, ambapo amesema ni jukumu la wazazi na walezi kuhakikisha wanasimamia vyema suala la elimu kwa watoto wao ili waweze kutimiza ndoto yao.
Mara nyingi watoto wanaoanza darasa la kwanza kuna wengi sana ambao hawamalizi. Wanafunzi 2291 hawakufanya mtihani mwaka jana. Kwa kuna wanafunzi kama 6,000 ndio walifanya mtihani, wakati mwaka 2017 tuliandikisha wanafunzi 9,607 kwa halmashauri yetu ya mji Kasulu. Kwa hiyo tunaona kuna wanafunzi wengine ambao hawamalizi. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinasababisha wanafunzi wasiweze kumaliza mzunguko wao wa elimu. Mara nyingi vitu ambavyo vinasababisha watoto wasimalize shule huwa ni utoro, huwa kuna ukariri, kuna mimba, vifo. Swala hilo nakuta kwamba wanafunzi hawamalizi kulingana na malengo ya taifa. Ni jukumu letu sisi wazazi, viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba maono na ndoto ambazo wameziona kwamba waweze kuwekeza mali hapa zinaendelea.
Aidha, Mwalimu Lusekwa amesema serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya elimu sekondari na vyuo ili kuwasaidia wanafunzi kupata elimu bora na kutimiza ndoto zao.
Serikali ya Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Hassan Suluhu inaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ya shule za msingi, sekondari na vyuo vya walimu. Lengo ni kwamba watoto wanapomaliza shule ya msingi waweze kuendelea mbele. Kwa mkoa wetu tuna shule nyingi hasa za wasichana zinaendelea kujengwa. Tuna vyuo vya walimu vipo. Kigoma tunajengwa chuo cha afya, chuo kikuu. Tunatarajia watoto wetu wasome. Kwa hiyo ni sisi kuendelea kuwahimiza watoto waweze kuendelea mbele na mwisho wake tutafanikiwa kupata kila ambacho serikali imekidhamiria.
Kwa upande wao, wazazi na walezi kutoka mjini Kasulu mkoani Kigoma wamesema baadhi ya wazazi wanashindwa kufuatilia maendeleo ya watoto wao baada ya kutoka shuleni, hali inayosababisha kushindwa kuhitimu elimu ya msingi.
Unaitwa Julius Lamek Ntirakigwa, mkazi wa Kasulu mjini Mrusi. Wazazi wanashindwa kuwahimiza watoto kwenda shuleni na kuwafuatilia. Wakati mwingine mtoto asipoenda shuleni, mzazi hawazi, anaendelea na shughuli zake, badala ya kumuuliza kwamba kwa nini leo hujaenda shule, shida ni nini, mzazi anashindwa kumuuliza. Kwa hiyo inapelekea mtoto kuzoea kubakia nyumbani na mwisho wa siku anaacha shule kabisa.
Anaitwa Asifue Zaredi, ni mkazi wa Kasulu. Anapofika shuleni unakuta hafanyi vizuri. Kampani ambayo anakuwa nayo mwanafunzi, wazazi hawawahimizi nyumbani Watoto kwenda kusoma na walimu pia hawafundishi vizuri inavyotakiwa kabisa. Kwa bidii ongezeke kwa wazazi, wafundishe, waelekeze watoto, lakini pia wakishaelekeza watoto na walimu wao makini huko mashuleni kuwaelekeza na watoto wakae vizuri.
Msikilizaji na mtazamaji, kwa ripoti hiyo kutoka mjini Kasulu nchini Tanzania ndio inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Agosti 30 mwaka 2024. Nikukumbushie kuwa matangazo haya yanaendelea kusikika ulimwenguni kote kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, lakini pia kumbuka tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Na kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya taarifa hii ya habari, Hassan Chawela akiwa mjini Goma, mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa mjini Kigoma nchini Tanzania. Asante, hadi wakati mwingine na kwa heri kwa sasa.